Athari za janga la korona zinaendelea kuwa changamoto kubwa yapata mwaka mmoja na nusu tangu kisa cha kwanza kiripotiwa humu nchini. Miongoni mwa makundi yaliyoathirika zaidi ni watoto katika sehemu ya Ndarugo, eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, baada ya wazazi wao kupoteza pato lao la kila siku kutokana na utandavu wa COVID-19. Purity Museo na tasnifu kamili.
Ni Jumatatu alasiri na watoto hawa wanajibidiisha kupasua miamba hii ya mawe kwenye timbo hii iliyoko kwenye sehemu ya Ndarugo, Juja, kaunti ya Kiambu. Ni miongoni mwa watoto kutoka sehemu za mashinani ambao wamejitolea kufanya kazi kwenye timbo wakati ambapo familia zao zimekumbwa na uchochole.
Sio kupenda kwetu sisi wazazi, lakini ni kukosa uwezo.
Kwa sababu mimi sina bwana na ndio nakujanga nao huku tusaidiane huku kwa Kware.
Kila siku tunalipangwa shilingi 10, napiganga ndoo 20, 200 na mtoto wangu ndoo 10, tunakuwa na 300. Sasa hizo pesa tunaona haiwezi saidia mtoto kwenda kulipa karo ya shule.
Ni kazi ngumu japo hawana namna ila kujikakamua, kwani wazazi wao hawana njia nyingine kujisaidia.
Tunazitafuta kwa hali ngumu, sababu mkiangalia hii kazi ni ngumu sana tukifanya na watoto, lakini imebidi tufanye na wao sababu hapa hakuna pesa ambavyo zinapatikana zitatusaidia kukula, kulipa nyumba na kulipa school fees.
Umaskini umewanyima sio tu nafasi ya kujipa elimu, bali pia umewaweka katika kazi ngumu. Ili kuwafikia utekelezwaji kikamilifu wa mtaala mpya almaarufu CBC na kujiunga na kidato cha kwanza kwa watahiniwa wote wa KCPE, wazazi wameitaka serikali kuhakikisha hatima ya watoto wao kwa kuwapa msaada kuwawezesha kusoma.
Sasa nataka mwenye anaweza tusaidia mtoto aingie shule, naweza sikia raha sana. Kukula, kukunywa ni shida na hata kulipa nyumba ni shida.
Purity Museo, Darubini.